Asante sana mpenzi mtazamaji mheshimiwa, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari hivi sasa. Hutaamini habari ambazo ninaenda kuhabarisha baada ya kuzipokea katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto ameondoka Kenya baada ya kumaliza safari aliyokuwa nayo Afrika Kusini, akarudi Kenya, lakini sasa ameondoka ghafla kuelekea Ulaya kwa dharura. Utashangaa yale ambayo naenda kukufahamisha vile tumepokezwa taarifa hizi. Kulingana na kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Ruto flies out again as details of European tour emerge. Ameanzisha ziara rasmi katika mataifa ya Ulaya. Taarifa ambazo tuko nazo ni hizi, lakini kabla nikufahamishe kwa kina, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua, kwa majuma mawili yaliyopita Rais William Ruto alienda katika taifa lile la Azerbaijan, akatoka Azerbaijan akaenda taifa ambalo linaitwa Kazakhstan, wakati kulikuwa na maandamano ya bei ya juu ya mafuta humu nchini, hakuwa katika taifa la Kenya. Baada ya majuma mawili alienda kule South Africa, Afrika Kusini. Najua kutoka Kenya kuelekea South Africa ni 4 hours flight. Alienda pale na kutumia ile ndege ya kawaida ambayo inasemekana ni ya kifahari. Sasa baada ya kumaliza ziara yake rasmi kule Afrika Kusini, sasa ameondoka Kenya kuelekea Ulaya kutembelea mataifa mbalimbali. Lakini kulingana, nitakufahamisha mataifa ambayo atatembelea na vile hela zinatumika, lakini kulingana na spokesperson ama msemaji wa Ikulu ambaye anaitwa Hussein Mohamed, amesema ya kwamba Ruto ameenda Ulaya on a mission to open more doors for Kenyan goods, jobs and investment across three countries. Yani ameondoka taifa la Kenya kuelekea Ulaya akiwa na jitihada za kuhakikisha kwamba amefungua milango haswa kwa goods za Kenya, kutafuta ajira kwa Wakenya na masuala mengine ya uwekezaji katika mataifa matatu mfululizo. Sasa mataifa ambayo Rais William Ruto ameondoka Kenya kutembelea ni Belgium, ukipenda Ubelgiji. Taifa lingine ni Norway, kisha baadaye akimaliza hapo ataenda taifa ambalo linaitwa Finland, ukipenda Ufini. Ni taifa ambalo mara nyingi marais wa Kenya hawajatembelea taifa hili Finland, ila tu tunapokumbuka rais aliyeenda huko anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi, na alienda kule mwaka 1987. Hata si kuwa nimezaliwa, hata sijui kama wazazi walikuwa wamefikiria hata kunipata. 1987 Moi alienda pale, kwa hivyo Ruto amekuwa wa pili kwenda taifa lile la Ufini. Kimaliza hapo anaenda France. Sasa wakati haya yanaendelea, tumefahamishwa ameenda kwa ziara ya kutafutia Wakenya ajira na mambo ya uwekezaji na mambo ya soko. Matumizi ya safari za rais mwaka 2024 2025, inasemekana ya kwamba safari za nje ya nchi Ziliweza kuchukua mabilioni ya hela 5.1 billion. Na mwaka huo huo safari za ndani hapa Kenya za rais zilichukua bilioni 11.6. Na inasemekana kwa siku 1000, that means in a year, kwa mwaka mmoja tuko na siku 360 hapo na tano, it depends mwaka. Kwa hivyo tuseme miaka mitatu, siku 1000 baada ya kuapishwa na kuingia afisini kama rais, safari za nje alienda 156. Hizo ni ziara ambazo alizifanya. Na 20 by 2025, mwaka jana, alikuwa amefanya ziara 62 2025 kwa mataifa 38. So 2026 amefanya ziara as of today 17. Kuna wengine ambao walikuwa wanamkosoa Ruto kwa kutumia ndege ya kifahari wakati hata alipoenda kule Azerbaijan alitumia ndege ya kibinafsi, jambo ambalo liliweza kumlazimisha aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kumkosoa na kusema ya kwamba anatumia hela vibaya. Hayo ndio aliweza kuyarudia, because I don't want to repeat myself. Nilifanya analysis hiyo jana siku ya Jumamosi. Kwa hivyo rais ameondoka taifa la Kenya kwenda kutafuta soko na masuala mengine ya uwekezaji katika taifa la Kenya. Kuna wengi kama Rigathi Gachagua anadai hivi, tusikize.
What is in this budget and finance bill, both are a twin evil. The Finance Bill 2026 is taxing Kenyans into poverty. It is a killer and a threat to common mwananchi, to break households while stifling the freedom of Kenyans and violating the very soul of our nation. The Constitution of Kenya 2010. It is a budget for a 50 regime billionaires and one trillionaire out of our sweat and blood. Two documents are not a rescue plan for the common mwananchi, but an increased tax burden on workers, consumers, farmers, businesses, manufacturers, SMEs, border border operators, mama mbogas, and the youth who are the very soul of our nation.
Huyo ni Rigathi Gachagua, na hata wakati alienda Azerbaijan, Kazakhstan, ilisemekana ya kwamba aliweza kutumia ndege ya kibinafsi, na kulingana na globalcharter.com, mtandao wa ndege ama mtandao wa kodi za ndege, wakati alienda pale, ndege aliyoitumia kwa kila risali moja ni kati ya shilingi milioni 2.3 hadi milioni 3.2. Ile ndege ambayo aliweza kuitumia, nambari yake ya usajili ilikuwa T7BJ2, ambayo iliweza kuagizwa kutoka London. Kwa hivyo rais ni mtu ambaye anatafutia Wakenya ajira na kutembelea mataifa mengine kufungua milango kuhakikisha ya kwamba tumepata ajira humo nchini. Lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea, kama hizo kazi zitapatikana na masuala mengine ya soko za kimataifa na uwekezaji. What do you think? Je, unaunga mkono safari za Rais William Ruto ambazo anazifanya mara kwa mara? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our